Baada ya maoni mengi ambayo yameendelea kuenea kwenye mitandao ya kijamii yanayomhusu Mange Kimambi baada ya kuwa amewataka Gen Z kuweza kuandamana ile siku ya Disemba 9 na kuona hawakuweza kuandamana. Sasa comment ambazo zimeendelea kwenye akaunti zake za kijamii zinasema kwamba wewe dada unatushauri kwamba tuweze sisi kuandamana na ningali wewe uko nje ya Tanzania, uko Marekani, alafu unataka sisi tuweze kuandamana. Kama ulikuwa unahitaji kuandamana au ukitaka maandamano mengine yaandaliwe, basi hakikisha unakuja Tanzania, unakaa mstari wa mbele katika maandamano, wewe ukiwa unaongoza hayo maandamano ukiwa mbele ya mstari, kuliko kuwa unaongea ukiwa maeneo ya huko huko nje. Unaona bwana. Sasa baada ya kuwa Mange Kimambi ameweza kupata taarifa hizo na kuweza kusoma jumbe ambazo wamepitia mashabiki na watu ambao wanamfuatilia kwenye blog yake, Mange Kimambi akaja na msimamo wake akasema kwamba yeye mpaka aandamane ni kitu gani ambacho anakihitaji zaidi, kwa sababu ukiangalia yeye anaishi Marekani na kila kitu ambacho anachokihitaji nakipata. Namnukuu akisema kwamba mimi ninaishi Marekani, kila kitu kwangu ni shwari kabisa. Watoto wangu ninawasomesha government school, lakini elimu zao zinakuwa ziko juu zaidi. Ukiangalia ninyi hapo TZ, elimu kutoka katika shule za government ni changamoto zaidi. Paka private ndo zinakuwa angalau kidogo shule zenye wafadhali, lakini huku niliko mimi ninaishi maisha mazuri. Kwa hiyo ninaishi kwenye nyumba nzuri ambayo hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba mimi nina sababu za kuweza kuandamana. Ninaishi katika nyumba ambayo hata baadhi ya wazawa huku Marekani hawawezi kuishi na hawajawahi kuishi katika maisha yao yote. Unaona bwana. Kwa hiyo sina shida yoyote ya mimi kuweza kuandamana. Mimi ninawaconvince na ninawashawishi nyinyi muweze kuandamana kwa ajili ya kuweza kutetea uhuru wenu. Kwanza mna maisha magumu sana. Hivyo basi uhuru wa maisha, ukiwa na maisha magumu inakuwa ni changamoto zaidi. Unaona. Kwa hiyo mwisho wa kumnukuu Mange Kimambi, moja kati ya maelezo mengi sana ambayo ameyaeleza ni pamoja na hayo. Mimi nimekuletea uchache kati ya mengi ambayo ameyaeleza Mange Kimambi. Sasa maoni yakawa yameibuka na kuwa mengi sana katika mitandao yote ya kijamii ambayo kwa asilimia kubwa ina wafuasi wa pande zote mbili, upande wa TZ na wale ambao wanaoshabikia upande wa Mange akiwa huko Marekani. Kwa wale ambao wako nchini Tanzania huku wanasema kwamba huyu dada ameanza kutuletea habari tena za maandamano wakati tulikuwa tayari tumekwisha kutulia, na wafuasi wa Kimambi bado wanazidi kumuunga mkono na kusema kwamba alichokisema yuko sahihi zaidi. Mimi hapa nipo katikati ya hiki ambacho ninachokuwasilishia kwa wakati huu hapa. Niko katikati, siko upande wa kuweza kusema kwamba huyu mshindi au huyu sio mshindi, ila wewe unaweza ukatoa maoni yako na ukasema kinachoendelea hiki. Je, upande wako unadhani kwamba upande gani unapaswa uwe mshindi, upande wa Mange Kimambi au upande wa hawa Gen Z ambao wameanza kumshtumu na kumlalamikia Mange Kimambi? Kwa hiyo baada ya hayo machache niliyokuambia, unaweza ukawa ni sehemu ya channel hii hapa kwa kuweza kusubscribe. Ukisha subscribe utakuwa ni moja kati ya familia yetu njema kabisa, nzuri kabisa. Usisahau kushare video hii ili na wengine waweze kuona kinachoendelea. Bye bye.